Kwa dhati nakupongeza sana rafiki yangu Clifford na timu yako nzima kwa kazi nzuri mnayoifanya. Endeleeni kufanya hivi kokote kule duniani. Sasa hivi amesema wakati fulani Akon, the world is about marketing. You are not marketing, you are not existing. Kwa hiyo nyinyi mnafanya marketing kubwa sana ya mpira, ni kitu muhimu, endeleeni kufanya hivyo. Na nitoe wito kwa vyama vingine vya michezo, tuimarishe vitengo vyetu vya habari na mawasiliano, ni muhimu sana. Wanamichezo, wasanii na mambo ya habari ni pete na kidole. Ukiwa mwanamichezo, ukiwa msanii, halafu huzingatii kuwasiliana kimkakati, kuwasiliana vizuri, maana yake ni kwamba unafanya mchezo wako au sanaa yako isionekane. Na nimetoka kwenye banda letu hapo la wizara, leo alikuwepo Barnaba hapa. Nimetoa wito kwa wasanii wengine waje, tumetengeneza na jukwaa. Njoo hapa uje uimbe, hata kama hakuna chochote unachokipata, lakini unakuja kubrandi sanaa ya Tanzania, unajibrandi na wewe mwenyewe, na tunapandisha hadhi ya wizara yetu, kwa sababu hapa ndio mahali ambapo tunaonesha kile tunachokifanya. Wenzetu wa kilimo wanaonesha matikiti, wanaonyesha mbuzi, wanaonesha kuku, wanaonesha nini. Sasa sisi wana michezo na wasanii tuje tuoneshe kazi yetu ya sanaa, ndio hapo kwenye Sabasaba. Sasa nyie mkiwa wasanii na wana michezo mkikaa nyumbani, hamtaki kuja kwenye banda la TFF, hamtaki kuja wapi? Hili banda haliwezi kuvutia. Hapa nilitegemea niwaone wachezaji wa ligi kuu, saizi wako likizo. Tusimkose hata mmoja wawili, tuone wachezaji wa zamani. Watu hapo, hiyo ndio meeting point. Mtu amemkosa Mohamed Hussein miaka mingi, aje amuone hapa kwenye banda. Sijui amemkosa nani nani, waje wawepo hapa. Tupahanikize, papendeze. Kwa hiyo hilo mimi ndo nimefurahi, lakini nawapongeza sana na Mungu awabariki.